Ni jambo gani ambalo linamsumbua Wastara kiasi cha kwamba amefikia point ya kuandika haya ambayo kiukweli yamewashtua watu wengi sana huko mtandaoni? Ukienda kwenye peji yake ya Instagram ameweka picha hii hapa kama alikuwa anaongea na mtu kwenye video call na ka screenshot, and then ameandika, ningekuwa sijawahi kutenda dhambi yoyote hapa duniani, lakini sijui mangapi nimemkosea Mungu. Kila nikifikiria kwenda kuulizwa maswali naogopa kuchukua uamuzi ninaofikiria kila siku. Ingekuwa mtu ukiomba kufa Mungu anakusamehe dhambi zako, basi mimi ningekuwa wa kwanza kuomba kifo. Naona kabisa sina cha kufanya hapa duniani, nimechoka na dunia na watu wake, nimechoka. And then amefunga comments. So haifahamiki ni jambo gani ambalo Wastara analipitia mpaka kufika stage ya kuomba kifo. Yani anasema amechoka na dunia lakini pia na watu wake. Na kwa hiki ambacho amekiweka hapa, sijui alikuwa anaongea na nani kwenye video call. Labda watu wanaomzunguka, mitedha, ndugu, marafiki na nini, wamekuwa sababu ya yeye kufikia katika tamaa hii ya kutamani kufa. Unaelewa? Kwa hiyo kiukweli ni ngumu sana kuelewa kwa sasa ni kitu gani ambacho kimemsibu kiasi cha kufikia kutoa maneno mazito kama haya. Unakumbuka tangu Sajuki afariki, ambaye alikuwa ni mumewe Wastara, ni kama mambo yake hayakuwa vizuri sana. Nimeshafanya naye interview kadhaa, amekuwa akiongelea kwamba maisha yanaendelea, lakini unaona ni mtu ambaye kuna kitu anakimiss, kuna kitu hakiko sawa kwenye maisha yake. So inaonekana pengine amevumilia kwa muda wote huo matatizo ambayo yanamkuta na vingi ambavyo anakumbana navyo, na imefika hatua sasa amechoka, au sio? So kama nitafanikiwa kumpata Wastara, nafikiri pengine tutaweza kupata picha ya kile ambacho anakipitia kwa sasa, mpaka kufikia kuwaza vitu kama hivi vizito kabisa ambavyo huwezi ukamwombea mtu, unaelewa? Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.